Kwa kawaida.
Yaani fresh kama kawa.
Swali.
Shega. Nimepumzika hapa, kuna mshikaji hapa nikisubiri hapa naona mambo mengi kweli.
Kaya, roho maskani yetu utafanyaje ndugu yangu?
Wewe hapa ndo kwetu kama kawaida.
Naona ndugu yangu.
Maana kuna mchizi hapa aliniambia wewe nisubiri hapo kati hapo na kusubiri masikani hapo, nisubiri mimi nakuja hapo. Mimi nikamwambia basi sawa, mimi acha nikusubiri.
Wewe mpaka sasa hivi unamsubiri bado?
We muda wote huu nimekaa somo hapa mpaka sasa hivi hajaja.
Tumesha mahindi huyo. Tumesha mahindi.
Anishomeche mahindi.
Sema nini? Kuna kitu nataka nikuulize ndugu yangu. Kuna jamaa mmoja namuonaga na mwanamke hivi. Chizi sio chizi yule mwanamke. Ila namuona naye sana yani. Sasa sijajua yule mwanamke ni ana mahusiano naye mtu wake au labda kuna mambo ya kishirikina hivi yanaendelea.
Kwani wewe unazungumzia mshikaji yake nikimbiza demo siku hiyo?
Wewe alishakukimbiza?
Sio amenikimbiza mimi. Yaani mshikaji huyo akikimbiza chizi dada huyo, binti huyo.
Huyo mara nyingi sana naonaga.
Mimi mwenyewe nikijiuliza. Maana mara nyingi tu kumuona mshikaji huyo kumkimbiza demo. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui wala sifahamu. Lakini mimi hapa mimi naona sasa mchizi ule mimi, kwa sababu mchizi ule mimi najua. Kama mchizi ule mimi najua. Basi kama yani kusikia moyoni kuumia kwa sababu kuona swaiba wangu watu kunizungumzia vibaya.
Kweli.
Sasa kama unanizungumzia vibaya kama kumkimbiza mtoto ule, kwani mtoto ule ananitakia nini? Mbona somo yule amekuwa kama naye mkorofi. Kwa hiyo bwana wewe unanitilia mashaka.
Maana nimekaa, nimefikiria, kila siku nawaona, kila siku namuona. Nasema kuna nini hapa katikati? Ndio nikasema bwana nimekuona hapa nikuulize.
Basi freshi mimi hapa nikisubiri mtoto mmoja wa kumuita Kasimu. Maana ameniambia subiri pale kijiweni kwetu pale. Mimi nakuja kuna kazi nataka nikupe.
Chomesha mahindi huyo. Huyo. Wewe nani anachomesha mahindi Makonde. Anachomesha mahindi huyo.
Yaani wewe anchomesha mahindi, mahindi yako kusini huko, anchomesha mahindi.
Msubiri lakini mimi niko hapa hapa mwanangu. Wewe nani Anachomesha mahindi umeshajua.
Basi freshi. Ngoja nisikilize sikilizie hapa. Lakini mipango si inakwenda. Yaani shemeji huyo.
Niambie.
Mtoto kunogeana kweli. Mtoto amebuka uzuri wewe.
Ah,
Yaani hapo unatokea wapi?
natoka zangu hapo gengeni.
Unatokea kengeni. Kwanza kabla yoyote mimi nikuulize swali. Kwanza mshikaji yupo nyumbani huko?
Hapana, ametoka tokea asubuhi, ila hii ndo mida yake. Na sipo njiani anarudi.
Yaani umesema vibaya? Ametoka.
Ametoka.
Kichwa kina mambo mengi kweli. Unajua harakati za maisha nataka niwahi kati hapa. Maana nikimuulizia ili nani nipitie.
Ah, niambie.
Sasa shemeji, mimi nikwambie kitu. Mimi nina kitu kimoja. Kwanza usiniangalie usoni. Yaani mimi ukiniuliza ni usoni usiniangalie bwana. Maana mtoto amenogeana uzuri kweli.
Eh.
Yaani mshikaji amekuwa na mambo.
Acha ugai chika mambo yako. Haya, anaambia sikuangalii sana mbi.
Mimi nakukubali. Shida iko unachokukubali kwa sababu wewe shemeji yangu.
Sawa, ndio najua.
Maana kwanza shemeji, mimi nikuulize kitu.
Mhm.
Kwani wewe shemeji unapenda ndugu yangu anachokifanya?